بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaanza risala hii mufida kun salafiyan ala aljadda, risala iliyotungwa na Sheikh Abdissalam bin Salim ibn Raja As-Suhaimi hafidhahu Allahu ta'ala. Hii ni risala manhajia ambayo inasema kun salafiyan ala aljadda. Jina la risala hii kun salafiyan ala aljadda, kuwa salafi kwa ukweli, si kwa urongorongo na kwa juu juu. Qala hafidhahu Allah, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال حفظه الله: فقد بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للناس. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni rahma kwa watu wote. Faqala ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe isipokuwa uwe ni rahma kwa viumbe wote. Wajaala ummatahu ummatan wasata, pia Allah ameujalia ummati wake ni ummati bora. Qala ta'ala: wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kama hivyo tumekujalieni ni umma bora ili muwe mashahidi kwa watu na awe mtume ni shahidi kwenu. Litakunu shuhadaa 'ala an-nas, ili muwe nyinyi ni mashahidi kwa watu. Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na awe mtume ni shahidi kwenu. Ay udula, maana waadilifu, muwe waadilifu kwa watu na mtume naye awe ni mwadilifu kwenu. La yamiluna anil haqqi la ila ghuluwan wala ila jafaa, bal yatawassatun wa ya'tadilun. Maana muwe waadilifu kwa watu, la yamiluna anil haqi, hawaiwachi haki, la ila ghuluwin, hawendi kwenye ghuluu kupetuka mpaka, wala ila jafain, wala kwenye uzembe, bali yatawassatun wa ya'tadilun, bali wanakuwa kati na kati. Idh dinu lislami qad naha anil ghuluwi wal ghafa wal jafa. Idh dinu lislami qad naha anil ghuluwi wal jafa, kwani dini ya Uislamu imekataza kupetuka mpaka na pia imekataza uzembe. Kwa mtu awe kati na kati Baina alghuluwi waljafa, baina ya kupetuka mpaka na kufanya uzembe katika masala ya dini. Wa amara bitawassuti wali'tidali fil umuri kulliha, dini hii inaamrisha ukati na kati katika mambo yote. Qala wa inna min abrazi simati hadha ad-din al-adlu wal-insaf wa adamu adh-dhulmi wal-hukmu bil-qistas al-mustaqim. Katika jambo alama dhahiri zaidi, alama iliyo wazi zaidi ya dini hii ni uadilifu. Wa min abrazi simati hadha ad-din, na ni katika alama adilifu zaidi, yani alama iliyo wazi zaidi ya dini hii, al-adlu wal-insaf, uadilifu, wa adamu dhulmi, na kutodhulumu, walhukmu bilqistas almustaqim, na kuhukumu kwa mizani iliyo sawasawa. Thumma qal wa inna khayra man yumathilu alwasatiyya fil aqwali wal a'mali wal mu'taqadat alwasatiyyah allati jaa biha alislam khayru man yumathiluha hum ahlu sunnati wal jamaa. Wa inna khayra man yumathilu alwasatiyya, bora ya wale wanaotekeleza ukati na kati, fil aqwali, katika maneno, wal a'mal, na amali, wal mu'taqadat, na katika itikadi, alwasatiyya allati jaa biha alislam, ule ukati na kati ulioletwa na Uislamu, bora ya wenye kutekeleza ukati na kati huo, hum ahlu sunnati wal jamaa, ni ahlu sunna wal jamaa alladhina tamathalu al-islam fi jami'i umurihim iqtidaan bin nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khulafaihi ar-rashidin ittiba'an lilkitabi was-sunnah. Ahlu sunna wal jamaa ambao wanautekeleza Uislamu katika mambo yao yote kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu, ittiba'an lilkitabi was sunna, kwa ajili ya kufuata Qur'ani na Sunna. Qala wifqa fahmi salafi umma, kwa kuwafik ufahamu wa watu wema wa ummati huu. Wifqa fahmi salafi umma, kwa kufahamu kwa kuwafiki ufahamu wa watu wema wa ummati huu Ahlus Sunna wal Jamaa, mambo yao yote wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu kwa ajili ya kufuata Qur'ani na Sunna, kwa kuwafiki ufahamu wa watu wema wa ummati huu, hawendi kinyume na ufahamu huo. Lazima mtu anayefuata Qur'ani na Sunna afuate Qur'ani na Sunna, lakini kufuatia ufahamu huo wa hawa salafu hadhihi al-umma. Fahum aula an-nasi dukhulan fi hadhihi al-wasatiyya, kwani wao ndio watu aula wa kuingia katika ukati na kati huu. Fahum aula an-nasi dukhulan fi hadhihi al-wasatiyya, kwani wao ni aula wa watu kuingia katika hii wasatiyya. Wa inna kulla ma'nan min ma'na al-wasatiyya thabata li hadhihi al-umma fali ahli sunnati minhu al-haddu al-awfar. Hakika kila maana, wa inna kulla ma'nan min maani al-wasatiyya, kila maana katika maana ya ukati na kati iliyothubutu kwa umati huu, ahlu sunna wana fungu kubwa, wanasibu al-a'la, na sehemu ya juu katika huo ukati na kati. Kila maana ya maana ya uwasatia iliyothubutu kwa umati huu, basi ahlu sunna wal jamaa wana fungu kubwa katika maana hiyo na wana sehemu ya juu katika huo ukati na kati ambao unaamrishwa na umati huu. Wama dhaka illa liannahum al-ummudhaju al-amthalu lil-umma allati ja'alaha Allahu ummatan wasata. Haikuwa hilo isipokuwa kwa sababu ahlu sunna ndiyo mfano pekee wa ummati huu ambao Allah ameujalia ni umma ulio kati na kati.
Wama dhaka illa liannahumul ummudhajul amthalu lilumma allati ja'alaha Allahu ummatan wasata. Halikuwa hilo kwamba Ahlus Sunna ndio walio na fungu kubwa la ukati na kati, kwa sababu wao ndio mfano pekee wa ummati huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ni umma ulio kati na kati, sababu wao ndio wanaojilazimisha kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa hawa watu wema waliopita, wa ala rasihim man nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qala wa akhbara annaha khairu ummatin ukhrijat linnas, Allah akaelezea kwamba huu ndio umma bora uliodhihirishwa kwa watu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa wa akhbara annaha khairu ummatin ukhrijat linnas, Allah akaelezea kwamba huu ndio umma bora uliodhihirishwa kwa watu. Idh humu taifatu alwahida allati haqqaqat almutaba'ati almahdha au haqqaqat almutaba'ata almahdha likitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Idh hum, sababu hao ahlu sunna, at-taifatu alwahida, ndiyo kundi pekee liliohakikisha kufuata kuliko safi, kufuata Qur'ani kitabu cha Allah azza wa jalla na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bikhilafi ghairihim, kinyume cha wengineo, min firaq wa tawaifi umma, katika vikundi vya ummati huu vingine. Ahlus Sunna wal Jamaa ndiyo kikundi pekee kilichohakikisha mutabaa, kufuata kitabu cha Allah na sunna na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bikhilafi ghairihim min firaq wa tawaifi umma, kinyume cha wengineo ambao si ahli sunna katika vikundi vingi vilivyomo katika ummati huu. Qala fa innahu ma min firqatin wala taifa illa walaha min al-aqwal wal-i'tiqadat ma yukhalifu kitab Allahi wa sunnata rasulihi, kwa sababu hakuna kikundi chochote isipokuwa kina maneno na itikadi ambazo zina khalif kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu ma min firqa wala taifa illa walaha min al-aqwal wal-i'tiqadat ma yukhalifu kitab Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Vikundi vyote vingine vina aidha itikadi au maneno au vitendo ambavyo vina khalif kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Vikundi vyote hivyo unavyovisikia, Jahmiya, Mu'tazila, Jabariya, Qadariya, Murji'a, Khawarij, Rafidha, wote hao wana maneno na itikadi ambao yako kinyume na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalik kana ahlu sunna khaira firaqi hadhihi al-umma, kwa hiyo ahlu sunna ndio bora wa vikundi vya ummati huu, wa awsata tawaifiha, ndicho kikundi cha kati na kati katika vikundi hivyo. Fahumu taifatu almansura wa humul firqatu najia, kwa ahlu sunna ndiyo kikundi kilichokunusuriwa na ndiyo kikundi ambacho kitasalimika na adhabu. Fahumu taifatu almansura wa humul firqatu najia. Hapa chini nasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal haqqul khalisu alladhi la batila fihi ma ahli sunnati wal jamaa, haki iliyo safi ambayo haina batili ndani yake, haki hiyo iko pamoja na ahli sunna wal jamaa. Wal haqqul khalisu alladhi la batila fihi ma ahli sunnati wal jamaa, wa hadha ma'rufun bitatabu'i fi kathirin min alaqaidi wal usul. Jambo hili linajulikana kwa kufuatilia itikadi nyingi na misingi mingi.
Wahum kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wasatun fi nihal, kama anna millata alislam wasatun fil milal. Na wao Ahlus Sunna wal Jamaa kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wako kati na kati katika milla, katika nihal, kama ilivyo millatul Islam wasatun fil milal. Milla ya Kiislamu, dini ya Kiislamu iko kati na kati katika dini nyingine. Wa min almalumi anna ahla sunnati wal jamaa hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kati ya mambo yanayojulikana ni kwamba ahlus sunna wal jamaa ndiyo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa wa humu tabi'una lahum biihsan, na wao ni wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema. Wa man sara ala manhajihim, na watakao kwenda juu ya manhaji yao na njia yao. Wataraka wasalaka tariqahum ila yaumiddin, na wakafuata njia yao mpaka siku ya Kiyama. Wa min almalumi anna ahla sunnati wal jamaa hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hum attabi'una lahum biihsan wa man sara ala manhajihim wasalaka tariqatahum ila yaumiddin. Hao wote ni ahlu sunna, masahaba wa mtume wa Allah, tabi'un, atba'u tabi'in, na kila aliyekwenda katika manhaji yao na kufuata njia yao mpaka siku ya Kiyama, pia ni katika ahlu sunna. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Qala walam yatasamma ahlu sunnati wal jamaa bihadha lismi ahli sunnati wal jamaa illa ba'da ma dhaharat al bid'a wa ta'addadat firaqu dhalal wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi wa hawahu ma'a intisabihim fi adh-dhahiri ila al-islam. Ahlu sunna hawajajiita jina hili, walam yatasamma ahlu sunnati wal jamaa bihadha lismi ahli sunnati wal jamaa, hawajajiita ahlu sunna jina hili la ahlu sunna wal jamaa isipokuwa baada ya kudhihiri uzushi. Illa ba'da ma dhaharat albid'a, isipokuwa baada ya kudhihiri uzushi. Wataaddadat firaqu dhalal, zikakithiri vikundi vya upotevu vikakithiri. Wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi, na akawa kila mmoja analingania kwenye uzushi wake, wa hawahu, na hawa za nafsi yake, ma'antisabihim fi dhahiri ila alislam, pamoja na kwamba wote hao wanajinasibisha kwa dhahiri kwenye Uislamu. Vikundi hivyo vya dhalla vyote vinajinasibisha kwenye Uislamu. Ndiyo maana ikadhihiri hii jina hili Ahlusunna wal Jamaa, ili kujitenga na vikundi hivyo vingine ambavyo ni vya bid'a na vinalingania kwenye bid'a na hawa za nafsi. Ndipo ikadhihiri hii Ahlusunnati wal Jamaa. Lakini katika zama za Mtume masahaba hakukuwa na jina hili, sababu wote wako kitu kimoja. Masahaba wote walikuwa wanamfuata Mtume sallam unyo kwa unyo bila kumkhalifu. Kwa hiyo limedhihiri jina hili Ahlusunna wal Jamaa baada ya kudhihiri bid'a na firaqi hizi, firaqu dhalal. Qala min huna kana la budda li ahli alhaqi an yu'rafu bi asma'a tumayyizuhum an ghayrihim min ahli al-ibtida'i wal inhiraf fi al-aqida. Hapa ndipo ikawa ni lazima la budda li ahli al-haqi an yu'rafu bi asma, lazima wajulikane kwa majina fulani ambayo tumayizuhum an ghairihim min ahli al-ibtida'i wal inhiraf, majina ambayo yatawapambanua na wengineo katika watu wa bid'a na watu waliopinda katika masala ya aqida. Ikawa lazima liwekwe jina hilo ili wajulikane kina nani watu wa sunna wal jamaa na kina nani si watu wa sunna wal jamaa. Fadhaharat hinaidhin asma'uhum ash-shar'iyya almustamaddatu min an-nusus ash-shar'iyya, hapo ndipo yakadhihiri Majina yao ya kisheria yaliyochukuliwa kutokana na nususi za kisheria. Famin asmaihim ahlus sunna, ni katika majina yao ahlus sunna wa ahlus sunnati wal jamaa wal firqatu najiya wat taifatu mansura wa ahlul hadithi wal athar, unaelewa, wal ghuraba. Yote haya ni majina ya hao ahlus sunnati wal jamaa. Kwa nini majina haya? Kwa sababu ya kuwapambanua watu wa haki, kuwaepusha na watu wa batil. Lakini bahati mbaya sasa hivi makhurafi masufi pia wanajiita wao ni ahlus sunna wal jamaa. Si kama mmewasikia? Masufi pia wanajiita wao ni ahlus sunnati wal jamaa, wala hawana sunna yoyote wanaoifanya. Umeelewa? Hawana sunna yoyote, wanajiita tu ahlus sunna wal jamaa, lakini hawana sunna wala hawana jamaa. Ndio maana Sheikhul Islam hawa wanaitwa ahlul bid'a wal furqa, si ahlus sunna wal jamaa, ni ahlul bid'a wal furqa, watu wa bid'a na kufarikiana, sababu hawa ndio walioleta mfarakano, si ndio? Watu wa bid'a ndio walioleta furqa, lakini asli ni kwamba masahaba walikuwa kitu kimoja wote, hakukuwa na Jahamia wala hakuwa na Mu'tazila, wote walikuwa wote wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka ahdu sahaba au ahdu salafi salih, ndiko kukatokea vikundi hivi vingi, pamoja na kwamba vinginevyo vilikuwa katika ahadi hizi za masahaba. Qadaria walijitokeza katika ahadi ya masahaba, Khawarij walijitokeza katika ahadi za masahaba, lakini vikundi vingine vingi vilitokea baada ya kumalizika hizi ahadi na asri za as-salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa ni jambo la kushangaza kwamba watu wa bid'a masufi pia wanajiita ahlus sunna wal jamaa. Thumma qala walakin lamma tasammat ba'd at-tawaif al-mubtadi'a bi ahli sunna, lakini walipojiita baadhi ya vikundi vya kibid'a vilipojiita ahlus sunna, wa hum laysu ala mu'taqadi ahli sunna wal jamaa, na hali wao hawako katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Min huna tasamma ahlu sunnati wal jamaa bisalafiyin. Hapa sasa ndipo ahlu sunna wal jamaa wakajiita salafiyin. Wa atlaqu ala da'watihim ad-da'wata as-salafiyya, wakaita da'wa yao ni da'wa salafiyya. Baada ya hao masufi kujiita wao ni ahli sunna wal jamaa, ndipo sasa ahli sunna wal jamaa wakajiita salafiyin. Wa atlaqu ala da'watihim ad-da'wata as-salafiyya, wakaita da'wa yao hawa da'wa salafiyya. Faqayyadu ittibaa al-kitabi was-sunnah bifahmi as-salaf as-salih min as-sahaba wat-tabi'in wa man tabi'ahum biihsan, wakafunga kufuata Qur'ani na Sunna, kufunga hilo kwa ufahamu wa watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in na waliowafuata hao kwa wema, mimman urifa bitamassukihi bisunna wal imamati fiha, na waliowafuata hao kwa wema katika watu ambao wamejulikana kwa kushikamana kwao na sunna na uongozi katika sunna, wajtinabil bid'ati watahdhiri minha, na kujiepusha na uzushi na kutahadharisha na uzushi huo. Sababu hawa watu wa bid'a hawasubutu kujiita salafiyin, hawasubutu, unaelewa? Hawasubutu kujiita salafiyin, wanajiita ahlus-sunna wal jamaa, lakini hawawezi kujiita salafiyin sababu hakuna salafu wanaowafuata, hakuna ufahamu wa salafu wanaofuata hawa masufi. Umeelewa? Kwa nini sisi tujiita salafiyin? Kwa sababu tujinasibisha na wao, twafuata ufahamu wao hao watu wema waliopita, lakini hawa hawafuati ufahamu wao. Wanafasiri Quran na hadithi kwa kufuatia nini?
Fahamu zao na bid'a zao na hawa za nafsi zao, hawa za nafsi zao. Waqad amarana Allah biittiba'i as-sahaba waqtifa'i atharihim wa suluki manhajihim. Allah ametuamrisha tuwafuate masahaba na tufuate athari zao na tufuate manhaji yao masahaba. Qala ta'ala wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wenye kurejea kwangu. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Hii ni moja katika aya zinazoamrisha Waislamu wawafuate masahaba na wafuate manhaji yao na itikadi yao. Wattabi' sabila man anaba ilayya, nafuata njia ya wale wenye kurejea kwangu. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, akielezea wajhu al-istidlal bihadhihi al-aya, qala wa kullu min as-sahaba munibun ila Allah, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah. Fayajibu ittiba'u sabilihi, kwa ni lazima kufuata njia yake, wa aqwalihi, na maneno yake, wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi, maneno yake na itikadi zake ndiyo njia yake kubwa. Kila sahaba ni munibun ila Allah, ni mwenye kurejea kwa Allah. Fayajibu ittiba'u sabilihi, ni lazima kufuata njia yake. Hii ni amri ya Allah. Wattabi' sabila man anaba ilayya, ni amri hii, si ndio? Kwa hiyo wa kullu min as-sahaba munibun ila Allah fayajibu ittiba'u sabilihi, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah, kwa ni lazima kufuata njia yake. Wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi, na maneno yake huyo sahabi na itikadi zake ndiyo njia yake kubwa. Wadalilu ala annahum munibuna ila Allah ta'ala, dalili ya kwamba masahaba wote ni wenye kurejea kwa Allah mtukufu. Anna Allah qad hadahum, ni kwamba Allah ameshawaongoza masahaba. Anna Allah qad hadahum wa qad qala wayahdi ilayhi man yunib, wayahdi ilayhi man yunib, wayahdi ilayhi, anamuongoza kwake, man yunib, yule mwenye kurejea kwake. Na masahaba wote ni wenye kurejea kwa Allah, na Allah ameshawaongoza masahaba. Kuni lazima Waislamu wawafuate masahaba, wafuate njia yao, manhaji yao, itikadi zao, ibada zao, miamalati yao, sababu wao wamenukuu Uislamu sahihi kutokana na nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala waqad radiyallahu anis sahaba wa amman tabi'ahum biihsan, Allah amewaridhia masahaba na pia amewaridhia wenye kuwafuata masahaba biihsan, kwa wema. Waqad radiyallahu anis sahaba wa amman tabi'ahum biihsan, Allah ameshawaridhia masahaba na pia amewaridhia wenye kuwafuata masahaba kwa wema. Kwa wema nini? Kuwafuata katika itikadi yao, itikadi zao, manhaji yao, ibada zao. Qala ta'ala wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Allah asema wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na ambao wamewafuata hao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah ameshawaridhia wote hao masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wameamridhia, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia mabustani ambao hupita mbele yake mito, khalidina fiha abada, Hali ya kukaa milele humo. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Kwa hiyo aya inawajibisha Waislamu wawafuate hao as-sabiquna al-awwalun, ambao ni kina nani? Min almuhajirina wal ansar. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, falaysa min al-ibtida'i fi shay'in an yatasamma ahlu sunnati wal jamaa bisalafiyin. Si kuzusha katika jambo lolote, si uzushi katika jambo lolote ahlu sunna wal jamaa kujiita salafiyin, sio uzushi. Idh inna mustalaha salaf yusawi tamaman mustalaha ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu istilahi ya salaf ni sawa kwa sawa na istilahi ya ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunnati wal jamaa ni kina nani? Masahaba. Na hawa salaf ni kina nani? Masahaba. Kwa hiyo istilahi ya ahli sunna wal jamaa ni sawa kwa sawa na istilahi ya salaf. Qala wayudraku dhalika bitaammuli ijtimai kulli min almustalahaini fi haqqi sahaba, hudirikiwa hilo bitaammuli ijtimai, kwa kufikiria mkusanyiko wa kila moja katika istilahi hizo mbili zinakusanyika katika haki ya masahaba. Fahumu salafu salih wa hum ahlu sunna, hao masahaba ndiyo salafu salih na wao ndiyo ahlu sunnati wal jamaa. Fakama yasihu lana alqawlu sunniyun nisbatan ila ahli sunna, yasihu lana alqawlu salafiyun nisbatan ila salaf, la farqa. Kama inavyosihi kwetu kusema sunniyun, ana sunniyun, sunniyun nisba ila ahli sunna, ni kujinasibisha kwa ahli sunna. Vile vile yasihu lana alqawlu, inasihi kwetu kusema salafiyun, ana salafiyun nisbatan ila salaf, kwa kujinasibisha na hao salaf. La farqa, hakuna farqa baina hayo mawili. Mmenielewa? Thumma qala wa innahu ba'da wujudi alfiraq, baada ya kupatikana hivi vikundi vingi, wa husuli liftiraqi, ikapatikana mfarakano, asbaha madlulu salaf muntabiqan ala man hafadha ala salamati alaqida wal manhaj tibqan lifahmi as-sahaba wal quruni al-mufaddala. Baada ya kupatikana hivi vikundi vingi, baada ya kupatikana vikundi vingi katika Uislamu na kupatikana iftiraq, furqa baina ya Waislamu, asbaha madlulu salaf, imekuwa sasa ufahamu wa salaf muntabiqan ala man hafadha ala salamati alaqida wal manhaj tibqan lifahmi sahaba wal quruni almufaddala. Imekuwa ufahamu wa salaf muntabiqan ala man hafadha, unawafikiana kwa yule mwenye kuhifadhi usalama wa itikadi na manhaj, tibqan lifahmi sahaba, kufuatia ufahamu wa masahaba, wal quruni almufaddala, na karne tatu hizi bora. ويكون هذا المصطلح السلف مرادفا للأسماء الشرعية الأخرى لأهل السنة والجماعة. وإنكوا اصطلاحي يا سلف ni muradifan ay muwafiqan, inawafik majina ya kisheria mengine ya ahli sunnati wal jamaa. Hiyo at-taifatu al-mansura, al-firqatu an-najiya, al-ghuraba, ahlul athar wal hadith. Umeelewa? Yote hiyo ni muradif li as-salaf. Wa anna ad-da'wata ila ittiba'i as-salaf au ad-da'wata as-salafiyya inma hiya da'watun ila al-islam al-haqq wa ila as-sunnati al-mahdhah. Na kwamba da'wa, ulinganizi wa kuwafuata hao salaf au da'wa salafia ni da'wa inayolingania kwenye Uislamu wa haki na sunna iliyo safi.
Ad-da'wa salafia ni ulinganizi wa kulingania kwenye Uislamu wa sawa na Uislamu wa haki na sunna iliyo safi isiyo na madoa ya bid'a bid'a. Unaelewa? Isiyo na madoa doa, sunna isiyo na madoa ya bid'a. Lakini mahizbi wana madoa mengi ya bid'a. Umefahamu? Mahizbi hawa wana madoa mengi tu ya bid'a bid'a. Kwa hiyo hawa si salafiyin, ni mahizbi. Na wahizbia ni bid'a. Wahizbia katika Uislamu ni bid'a. Kwa hiyo as-salafiyin au ad-da'wa as-salafia inalingania kwenye dawa ya Uislamu wa haki na pia sunna iliyo safi isiyochafuliwa na madoa ya bid'a. Pia wa da'wa ila al-audati ila al-islam kama unzila ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ad-da'wa salafia ni ulinganizi wa kurudi kwenye Uislamu kama ulivyoteremshwa na mtume kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kurudi kwenye Uislamu ulioteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watalaqahu anhu ashabuhu alkiram, na wakaupokea kutoka kwa mtume masahaba wake watukufu. Hii ndiyo da'wa salafia. Ad-da'wa salafia lengo lake ni kulingania Waislamu warudi kwenye Uislamu sahihi, Uislamu ulioteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na ukapokelewa na nani? Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Qala wala shakka anna hadhihi ad-da'wa da'watu haqqin, hakuna shaka kwamba dawa hii ni dawa ya haki. Walintisabu ilaiha haqqun, na kujinasibisha kwenye dawa hii pia ni haki. Hakuna Muislamu asiyetaka kufuata Uislamu ule ule ulioteremshwa na Allah. Hakuna Muislamu asiyetaka hivyo, si ndio? Hakuna Muislamu asiyetaka kufuata Uislamu huo. Na kama kuna Muislamu ambaye hataki kufuata Uislamu huo, basi huwa ana wazimu, si ndio? Ana wazimu, sababu Uislamu umeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe hutaki Uislamu wa Mtume, wataka Uislamu wa nani? Mwanielewa vizuri? Kwa hiyo ad-da'wa salafia ni da'watun ila al-islam al-haq wa ila sunnati al-mahdha wa da'watun ila al-'audati ila al-islam kama unzila ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa talaqahu anhu sahabatuhu al-kiram. Kwa hiyo hii ni dawa ya haki, na kujinasibisha kwenye dawa hii ni haki, na vinginevyo ni upotevu. Wama ba'da al-haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun fadhalikum Allahu rabbukum al-haqq famadha ba'da al-haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Haki ni moja tu, haki ni moja peke yake, hakuna haki mbili wala tatu. Unaelewa? Hakuna haki mbili wala haki ni moja tu. Aidha ufuate haki, kinyume cha haki ni batil. Usipofuata haki utafuata batil. Mwanielewa? Kwa huu ndio Uislamu wa sawa. Ad-da'wa salafia ndio dawa ya haki inayolingania kwenye Uislamu wa haki. Dawa nyingine ni dawa za batil, zinalingania kwenye Uislamu wa batil. Hatuwakufurishi, lakini Uislamu wao sio wa haki. Wanaelewa vizuri? Hatuwakufurishi au wasiofuata dawa salafia, lakini tutasema Uislamu wao na hao maduati wao dawa yao ni ya batil, sio ya haki. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi au i'taza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Sheikh al-Islam anasema si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhahabu hii ya salaf na akajinasibisha nayo, bali yajibu qabulu dhalika minhu, bali lazima kumkubalia hilo huyo mwenye kujinasibisha, Lazima kumkubalia hilo. Fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqa, kwani madhehebu hii ya salaf haiwi isipokuwa ni haki, si batil madhehebu hii. Qala waqad kana li a'immati al-islam min ahli sunnati al-athar al-kabiru fi ad-da'wati ila as-sunnah. Waqad kana li a'immati al-islam min ahli as-sunnah al-atharu al-kabiru fi ad-da'wati ila as-sunnah. Walikuwa hawa viongozi wa Uislamu ambao ni ahli sunna walikuwa na athari kubwa katika ulinganizi wa sunna, walaudati ila tariqati salaf wa manhajihim waliqtidai bihim, pia walikuwa na taathira kubwa ya kurudi kwenye njia ya salaf na manhaji yao na kuwafuata hao salaf. Hawa aimmatul Islam, viongozi wa Uislamu, walikuwa na athari kubwa ya kulingania watu kwenye sunna na kuwalingania watu kwenye njia hii ya salaf na kuwafuata. Wa min haulai al-aimma Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Ibn Abi Asim wal Asbahani wal Ajurri wa ghayruhum. Hawa ndio maimamu wa Uislamu waliokuwa na athari kubwa ya ulinganizi, kuwalingania watu kwenye njia hii ya salaf. Wa minhum al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Malik wal-Imamu Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Ibn Abi Asim wal-Asbahani wal-Ajurri wa ghayruhum kathir, na wengineo wengi walikuwa na athari kubwa katika ulinganizi na kufanya dawa hii. Mnielewa? Hawa ndio rijal, hawa ndio rijal. Kuna rijali wengine zaidi ya hawa ha? Kuna wengineo zaidi ya hawa na wengineo wengi, kina al-Auza'i, Ibn al-Mubarak na wengineo wengi. Kuna rijali wengine zaidi ya hawa katika Uislamu, nao wameifanya dawa salafia. Mnaelewa? Kwa hiyo sisi hatuna budi, lazima tulinganie watu dawa hii kutokana na kwamba aimmatul Islam wamefanya dawa hii. Sasa hawa makhurafi wako wapi na Imam Shafi'i? Mbali kwa mbali, si wanajinasibisha na Imam Shafi'i kwamba nahnu shawafi, wanajiita hivyo kwamba wao ni wafuasi wa madhehebu ya Imam Shafi'i. Haya, huyu Imam Shafi'i alikuwa akilingania kwenye dawa salafia, mbona nyinyi mmebaki kwenye uzushi? Ha? Makhurafi mwasemaje? Hawana jibu, hawana jibu, hawawezi kujibu. Thumma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa talamidhuhu kabni al-Qayyim wa ibn Abdul Hadi wa ibn Kathir wa Dhahabi, wote hawa ni walinganizi maimamu wa Islam wamelingania kwenye dawa hii. Thumma Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa a'immatu ad-da'wa min ba'dihi, na viongozi wa dawa hii baada yake, mimma adda ila dhuhuri ittijahin salafiyin ala marri tarikh, jambo ambalo limesababisha kudhihiri mwelekeo wa kisalafi ala marri tarikh, kwa kulingana na historia hiyo. Yastaqi ususa dinihi wa aqidatihi min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mwelekeo huu wa kisalafi ambao unachukua na kufuata misingi ya dini yake na itikadi yake kutokana na kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa sirati salafi salih, na mwenendo wa watu wema waliopita. Wayuqawimu kulla tayarin bid'iyin yakhruju an hadhihi al-usus, na mwelekeo huu wa kisalaf unazuia kila nguvu ya kibid'a ambayo inatoka an hadhihi al-usus, nje ya misingi hii. Qala waqad atallat fi bayani hadha al-amri wa tawdihihi li'annana nasma'u wa naqra'u man yat'anu fi as-salafiyya wat-tasammi biha. Waqad ataltu Fi bayani hadha al-amri wa tawdihi, nimerefusha. Ataltu yani nimerefusha kuweka wazi jambo hili. Fi bayani hadha al-amri wa tawdihihi liannana nasma'u wa naqra'u man yat'anu fi salafiyya, sababu sisi tunasikia na tunasoma wanaotia illa katika huu salaf, watasami biha, na kujiita usalaf na kujinasibisha nao, au yadai annaha hizbiyya, au wanadai kwamba huu salafia ni uhizbia, wa annahu la farqa bainaha, na kwamba hakuna farqa baina ya usalafia wa baina aljamaati alhizbiyati almuasira, na baina hizi jamaa za kihizbi zilizoko sasa hivi. Kuna watu wanafanya tani, si ndio? Hakuna isipokuwa mahizbi. Mahizbi ndio wanaofanya tani dawa hii, ndio wanaitia illa dawa hii, wanasema ni dawa hizbia. Umeelewa? Qala waqad yaqulu al-ba'd bi anna muassisa as-salafiyya huwa al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab, na huenda wakasema baadhi yao kwamba mwanzilishi wa usalafia ni al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab. Sio anasema pia muassis salafia Sheikh Rabi, wengine Sheikh Muhammad Amani al-Jami, maneno tofauti tofauti wanaosema mahizbi, eti mwanzilishi wa usalaf ni Sheikh Muhammad Amani al-Jami, wengine ni Sheikh Rabi, wengine ni Sheikh kadha. Hawajui kwamba muassis as-salafia man huwa alladhi qala was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان. هذا هو المؤسس السلفية، هذا الذي قال واتبع من أناب إلي، هذا هو المؤسس السلفية. Si ndio alioamrisha tuwafuate masahaba? Mmenielewa? Idhan muassis السلفية من؟ الله رب العالمين الذي أمر هذا الأمر، أمر باتباع السلف الصالح في آيات كثيرة، katika aya nyingi, si moja wala mbili. Kwa hiyo asema Sheikh As-Suhaimi, waqad ataltu fi bayani hadha al-amr wa tawdihihi li'annana nasma'u wa naqra'u man yat'anu fi as-salafiyya wat-tasammi biha au yadda'i annaha hizbiyya, au anadai kwamba usalaf ndio hizbiyya, wa annahu la farqa bainaha wa baina al-jama'ati al-hizbiyyati al-mu'asira, na kuwa eti hakuna farqa baina ya hizbia na baina ya vikundi hivi vya kihizbi vya kisasa. Waqad yaqulu al-ba'd bi anna muassis as-salafiyya huwa al-imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab, wal haqiqa, lakini uhalisia anna al-imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah inma huwa da'iyatun min du'ati as-salafiyya. Al-Imam Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah ni mlinganizi katika walinganizi wa da'wa salafia, wa mujaddidun min mujaddidiha, na ni mujaddid katika wenye kufanya tajdidi ya da'wa hii. Ahya maalimaha ba'da durusiha, alihuisha alama zake baada ya kufutika alama za da'wa, yeye akazihuisha. Wa aadaha naqiyatan safiya fi hadhihi aljazira, akazirudisha alama hizo hali ya kuwa safi katika jazirati al-arabia, baada ma takaddara safuha, baada ya kuchafuliwa usafi wake. Baada ya kuchafuliwa usafi wake al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ndipo akasafisha uchafu huo, ikawa da'wa ni safi. Wataghat alaiha albid'u wal khurafat, baada ya kuchafuliwa usafi wake na baada ya taghat alaiha albid'u wal khurafat, kuzidi juu yake uzushi na mambo ya khurafat. Qala bal inna hadhihi ad-dawla al-mubaraka, bali dola hili lenye kubarikiwa, almamlaka al-arabia as-saudia harasaha Allah, dawlatun salafiyya, hili ni dola la kisalaf, wa da'watuha da'watun salafiyya, na da'wa yake ni da'wa salafiyya, kama nassa ala dhalika muassisuha, Kama alivyotaja hilo muasisi wa dola hili ambaye ni nani? Al-Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saud rahimahullah, haithu qala fi khitabihi alladhi alqahu fi hajj am 1365 قال إنني رجل سلفي وعقيدتي هي السلفية التي أمشي بمقتضاها على الكتاب والسنة. من قال هذا الكلام؟ مؤسس دولة المملكة العربية، مؤسس ودولة hili ambaye ni Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saud alisema katika khitabu yake ambayo aliitoa katika haji ya mwaka 1365 min alhijra, qala innani rajulun salafiyun wa aqidati hiya salafiyya allati amshi bimuqtadaha ala alkitabi was-sunna. Itikadi yangu ni itikadi ya kisalaf hii ambayo ninaifuata bimuqtadaha ala alkitabi was-sunna, kwa muktadha wake juu ya Qur'ani na Sunna. Mnielewa? ثم أخيرا وقال في الخطاب نفسه يقولون إننا وهابية، ونسمى سيسي الموهابي، والحقيقة أننا سلفيون محافظون على ديننا. Uhalisia ni kwamba sisi ni salafiyun, tunahifadhi dini yetu, wanattabi'u kitaba Allahi wa sunnata rasulihi, tunafuata kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Walaysa bainana wa baina almuslimin illa kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hakuna baina yetu na baina waislamu wengine isipokuwa kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maneno ya muassisul mamlakati al-arabiyya, muasisi wa nchi ile al-mamlaka al-arabiyya saudia, huyo al-Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saud rahimahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.